Na sijui kuomba mwanamume hela, I'm sorry. I don't know, sijui kuomba mwanamume hela. Mi najijua kujiweka vizuri, yani being a feminine, najua kujiweka vizuri, najiremba, money comes. Na yani ukishajua kupractice feminine, hii habari za kuomba wanaume hela utasikia tu kwa watu wengine ambao hawajui maana ya feminine na kujiweka feminine na ambao hawajielewi. Feminine inafundisha vitu vingi, ikiwa mojawapo ni mimi sijui kuomba mwanamume hela. So nitaongelea kwa story yangu. So nikapata boyfriend ambaye sikuwahi kumuomba hela. Sijui. Kwa hiyo akaona vitu vinaenda, napendeza, nanukia, nafanya hiki, nafanya hiki. Sasa ingekuwa kiki sasa watoto sasa hizo wanakuambia, huyo anapigwa, jamaa anapigwa. Yaani huyo mwanamume anajua kwamba haeki hata shilingi 10 kwangu, hanihudumii kwa chochote, hafanyi chochote, lakini mimi I'm always on point, ninanukia. Sasa ikafika sehemu sasa dada zangu akasema unapoteza muda, unapoteza energy na huyo mjinga akuhudumii. Usisahau feminine 99. Kama sema Mathayo 2:2, feminine 99. Mwanamume ambaye hakuhudumii piga chini. Acha, wanakupotezea na anataka kuonekana vizuri kwa wanaume zake, aonekane anatembea mtoto mzuri, anakusuffocate, anakufanya nini, haleti chochote. So siku moja kabla mimi si break up na mwanamume, mimi huwaga naondokaga taratibu. Mimi ndo maisha yangu, naondoka taratibu mpaka naondoka kabisa. Kwa hiyo by the time unahisi mimi niko naye, kumbe mimi nisha move on, niko sehemu nyingine kabisa. So akaniuliza, yani kila akinikuta nikuta niko on point, on point, on point. Akaniuliza sijui, yani sasa sijui ni mtu alimtonya, akaambia huyu mwanamke unamhudumia sijui ni nini nini hivyo. Baadaye akaniuliza, mbona kila siku napendeza? Nikamwambia ya, napendeza kwa sababu yangu, sio kwa sababu yako. Yaani najipendezea mimi, napenda kupendeza. Akasema, nikamwambia kwa nini? Mimi nashangaa sikuhudumii lakini nakukuta on point always. Nikamwambia, kwani wewe wajibu wako ni nini? Ni kuja kunikuta on point au kunihudumia? Kwa sababu unasema unanipenda, unataka kuishi na mimi. Sasa kwa sababu hujawahi kuniomba hela kwao nikajua labda unazo. Mimi najua wewe ni tajiri kwa sababu nakukuta on point. Hivyo yani wanaume wengine walivyo. Nakutolea huo mfano wa kwanza. Anakukuta on point kwa hiyo haoni haja ya kukuhudumia kwa sababu you already have it. Anafikiri you already have it, kumbe ndio maisha yako. Umenielewa? Kuna wanaume wa namna hiyo. Kwa hiyo nikamwambia mimi siwezi kuomba mwanamume hela, sijui kuomba mwanamume hela. Mwanamume atumie akili yake kwamba yuko na mimi na anatakiwa kunihudumia. Kama hataki kunihudumia, anakuta mimi napendeza kila siku. Asije akanikuta na mwanamume mwingine akacomplain natembea na mwanamume mwingine wakati yule mwingine ananihudumia, yeye hafanyi chochote. Sasa hapo ndo kuna misunderstanding. Kwa mimi point yangu anasema mwanamke feminine hutakiwi kuomba wanaume hela. Anatakiwa akupe kulingana na vile alivyokukuza. Yaani bado narudi pale pale. Kwa hiyo mwanamume akaniuliza, mimi sikuhudumii lakini nakukuta on point, always on point, always on point. Na sibadilishi, sirudii nguo, sifanyi chochote, sirudii smell. Akija ananikuta smell nyingine na wigi nyingine na hairstyle nyingine na viatu vingine. Kwa kana wasiwasi, huyu ana mtu, mbona sijai kumpa chochote hivyo. Kwa hivyo nikasema kwamba mimi sijui kuomba mwanamume hela. Nategemea kwamba yani vile nilivyo feminine, mwanamume mwenyewe anayenitaka anataka kunihudumia atanihudumia, asiyetaka ataondoka. Kwa hiyo usiwe na ile urge, mbona napendeza, mbona nafanya nini lakini sihudumii. No, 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 usiweke hiyo kitu. Wewe uko kwenye receiving mode. Mwenye kukupenda kweli atakuhudumia, atakutunza na atataka kukuoa. Usiforce kubeg kuolewa na mtu ambaye hajaamua kutoka moyoni mwake akuoe. Men wanapenda, men anataka kuoa, anataka kuoa, men anataka kukuhudumia, atakuhudumia. Usibeg please. You are on your receiving mode, stay there on your lane. Kaa kwenye nafasi yako. Usiende ukaforce. Yaani hicho ndio kitu ambacho watu wengi wanaforce. Na hata wanaume ukiwauliza wanakuambia wanawake wenyewe wanatutongoza, wanatuforce tuwaoe, wanaenda kununua mpaka pete, wanatuvalisha, wanatuambia tuwavalishe. Sasa yani imeshakuwa ni chaos huku mtaani. Please do not do that. I never did, I never will, and I will never ever kumwambia mwanamume nipe hela sijui nini. Hunipi hela ina maana yani tayari umeshanitumia message kwamba wewe unataka kutumia tu energy yangu, unitumie uonekane na wanaume wenzako kwamba una mtoto mzuri. So I only give you a week, hujajirekebisha, I move slowly. Na nitakuongelesha vizuri in my own time, yani kwa muda wangu, kwa nafasi yangu. Yeah, that's how classy feminine wanakuwa. Usigombane na mtu. Hatujaje duniani kugombana na mtu. I beg. Usigombane na mwanamume.
Ondoka taratibu, you are on your receiving mode, ndio Mungu amekubarikia nayo, usifosi. Yeah.